A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada yetu ya leo tutazungumzia kaifa nafrah yauma al-Eid, vipi tutasherehekea siku hii ya Eid. Kama tunavyojua, baada ya kumaliza Ramadhani na kufaulu wale waliofaulu na kupata hasara wale waliopata hasara, kwani Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema inapomaliza Ramadhani kuna watu watakuwa wamefaulu na kuna watu watakuwa wamepata hasara. Basi baada ya kumaliza Ramadhani tunaingia katika siku kuu au siku hii ya Eid, siku hii adhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kwetu sisi tusherehekee kwa vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ndani ya siku hii, basi natakiwa tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumwogope yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anatuhusia sana. Na vile vile tunatakiwa tuyafate yale aliyotuamrisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile jambo la umuhimu, tunatakiwa tuhakikishe zile toba zetu ambazo tumezifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni za kweli, kwa sababu inawezekana mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma tub alayya, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Lakini sasa hivi katika mwezi huu wa Shawwal, yani siku ya sikukuu, anaanza kufanya yale mambo yaliyoharamishwa. Mtu huyu ameomba toba, lakini sasa hivi tunamuona anasikiliza nyimbo. Mtu huyu aliomba toba, lakini sasa hivi anaenda kuzini. Yani inakuwa ni tofauti na yale aliyoyatubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yale aliyoyatubia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawa sawa, inakuwa habaa manthura, hajapata kitu, maana yake anarudia tena. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe ile toba tulioifanya kikweli, na vile vile tunatakiwa tuwatembelee wazazi wetu wawili. Najua kwamba baadhi ya watu wanakuwa wanasahau sana wazazi wao wawili, lakini ndani ya siku hii ya sikukuu basi tunatakiwa tuwatembelee wazazi wetu wawili na tuwatie furaha katika nyoyo zao, kwa sababu leti tukiacha hivi na wazazi wetu wakitukasirikia, basi tutakuja juta, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema khaba wa khasir, yani amepata hasara man adraka walidaihi wa lam yadkhulil janna, atakayewadiriki wazazi wake wawili halafu akiwa hajaingia peponi. Kwa hiyo hatuna budi kuwatembelea wazazi wetu katika siku hii adhimu. Na vile vile kinachotupasa chengine ni kuzuru wale jamaa zetu wa karibu. Kuna baadhi ya jamaa zetu inawezekana hatujaonana nao masiku mingi, lakini ndani ya siku hii ya sikukuu basi ni lazima mimi na wewe tukawatembelee wazazi wetu au tukawatembelee hawa jamaa zetu, ili Allah atujalie kila la kheri na alete furaha ndani yetu. Na vile vile kwa wale ambao wamegombana ndani ya siku hii ya sikukuu, asubuhi wanapotoka msikitini huwa wanapiana mikono, lakini tunawaambia sio wao wamepiana mikono tu, bali na nyoyo zao vile vile ziwe ni kama vile walivyopeana mikono, yani ziwe safi, wasameheane yale matendo ambayo wamekoseana, wasameheane na wawe watu wapya, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa kila wale ambao waliogombana baadaye wakapatana. Na vile vile ndugu yangu wa Kiislamu, katika mambo ya Idi ni kuwafurahisha watoto, kwani watoto ndio furaha kubwa. Kwa hiyo mtu unatakiwa watoto wako uwafurahishe na usije ukaika kwa huzuni. Kwa hiyo uwatafutie vitu vilivyokuwa vizuri vizuri ili na wao wafurahi. Hii ndiyo maana ikaitwa siku ya Idi, kwa sababu ndani yake kunapatikana furaha, na furaha hii inatokana baada ya kufunga mwezi mzima wa Ramadhan kwa siku 30 au 29. Kwa hiyo leo watu wanapata furaha. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo inatuwajibikia mimi na wewe kuyafuata au kuyafanya katika siku hii adhimu, ili Allah atujalie kila la kheri. Na vile vile tunaambiwa kwamba siku hii ya Idi mtu endapo atakuwa anafanya madhambi ni sawasawa, maulama wanasema ni sawasawa anafanya madhambi mbele ya Mola wake.
Yaani mtu tujalie akiwa anazini basi ni sawasawa anazini mbele ya Mola wake, na mtu tujalie akiwa anaimba nyimbo au anasikiliza nyimbo basi ni sawasawa yupo mbele ya Mola wake. Hivi mimi na wewe hatumwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuasi hakika wakati yeye anataka kutuhukumu? Hili ni jambo baya sana. Kwa hiyo tuepuke nalo ili Allah atujalie kila la kheri. Shukran wa barakallahu fikum wa naktafi bihadha alqadar. Ma'as salam.